The Sports Journalists Association of Kenya (SJAK) has rolled out a quarterly corporate social responsibility program to support needy sports individuals and teams across the sports ecosystem. To support an ailing sports legend, sports journalists from SJAK have visited former Harambee Stars tactician Tom Olaba, who is ailing from a condition that has confined him to a wheelchair for 4 years now.
Cha mno ni ya kwamba nyinyi kuja kunitembelea hapa kwa kweli kimeni surprise sana, na ninawashukuru sana deep in my heart, na ninawashukuru sana tena sana, maana wale ambao wana uwezo wa kuja kunitembelea, si lazima uje nitembelee ati ukiwa na kitu chochote. Njoo nisalimie, manake nyote nyinyi mnanifahamu mimi. Wakati nilipokuwa mzima nilikuwa ni mtu ni mcheshi na napenda watu.
In an effort to console and appreciate his great job in the sports system, the journalists have donated foodstuffs and essential household products worth 50,000 to help him for a while. The journalists spent time with the great footballer, encouraging him while deliberating on the way forward.
Ni furaha na fahari yetu kuwa katika sehemu hii ambapo magwiji ambao waliwakilisha Kenya, walishiriki michezo na pia kuipeperusha bendera ya Kenya katika soka, makocha, wachezaji wa zamani kuja kumtembelea Tom Olaba ambaye hivi sasa anapitia wakati mgumu, amekuwa mgonjwa kwa miaka kadhaa, na tumeona katika njia moja, mbali na kuwa sisi ni wanahabari, kazi yetu sio tu kutoa habari kuhusiana na michezo, matokeo na matukio, bali pia wakati mwingine pia kuangalia, kutangamana na pia kuwajulia hali watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza michezo na pia vipaji kwa njia moja au nyingine. Alikuwa kocha wa timu ya taifa Harambee Stars, na hicho ni kilele katika michezo, katika kandanda nchini Kenya. Kwa hiyo tumekuja na zawadi kidogo na pia kumpatia motisha na pia kumwombea shifa, Mungu ampatie afueni kama alivyokuwa wakati alisaidia vijana wengi kukuza vipaji vyao, vile vile pia Mwenyezi Mungu ampatie shifa.
After the spine surgery, Olaba has been conformed to daily physiotherapy and medication that cost him at least 3,000. Due to the high cost of living, Olaba only gets the physiotherapy sessions once a week, which is not enough for his condition. According to the doctor's prescription, he's supposed to get 3 sessions a week.
It's very sad to see him like this, and we are here to wish him well and also put out his plea because he needs a lot of medicine daily. He needs massages. At the moment he's doing one massage in a week, which is not enough. And we urge more corporate companies to join us in this initiative as we continue looking at the welfare of former footballers, former athletes, and even journalists.
Mmefanya vizuri sana. Huu ni mwito mzuri ambaye nataka kila mtu aige, Mkenya yote. Tukuje tungoje mtu ashaenda kwa kaburi ndio tunakuja kuchanga. Ni vizuri kujitolea, ni sacrifice na ni kitu muhimu sana. Na ni wachache wanaweza fanya vitu kama hizo. So nataka mashirika yote ambao inaweza kuzingatia maslahi ya watu ambao waliobebea na wale, sio lazima tu ikiwa ni Tom peke yake, kuna wengi pia. Lakini hiki kitu mmefanya kwa leo ni kitu ambaye nataka kuigwa na kila mtu.
Anakumbuka watu wote wa mpira, hata mambo za coaching bado anayo. Lakini tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu na shifa aweze atoke kwa hiyo janga. Manake hakuna mtu alitarajia kwamba angekuwa hivyo. Hata sote, hata mimi sikuwa najua nikitembea na crutches. Lakini hizi vitu huja tu. Lakini vitu kija lazima tuwe na imani. Na tuwe na imani, tutembeleane. Tusitue tukifikiria tu wakati ambao mtu mpaka apigiwe firimbi ndio nakumbuka fulani kwa mahali fulani. Na vile vile mimi nitamuhimiza waziri wa michezo Mvurya aweze kumtembelea. Na vile vile Deputy Chief of Staff Bwana Owalo wamtembelee vile vile. Maana sio tu mnakutana huko katika stadium, lakini wakati kama hii watu hawanani.
Calling for solidarity to support a sportsman in need, the journalists are calling on corporates and other organizations to come on board and support Olaba to get medication and upkeep, as he is looking forward to go back to his surgeon for further guidance.
Atakayeguswa aweze kunisponsor mimi niende hospitalini daktari aniangalie, kwa sababu mimi nina believe ya kwamba naweza nikarudi nikawa vile nilivyokuwa. Kwa hivyo kwa hivi sasa hizi zawadi ambazo mmeniletea Sikuwa na hakika na SJAK. Nataka kuwapa shukurani kubwa sana, ili pia wale wengine ambao wanakuwa wao pia ni wagonjwa, msiwasahau jamani. Na mtu ambaye ni mgonjwa huwa nataka tu atembelewe, hata usipompa kitu chochote, lakini uje ukae naye, ucheke naye, ufurahi naye, basi anaridhika hiyo. Na mimi kwa kweli nimeridhika sana.
Nimekuwa coach mdogo kwake tukiwa Harambee Stars 2006. Tom alikuwa mentor sababu akicheza mimi nilikuwa mdogo. Akianza kucheza yeye pia akaanza kucheza akiwa bata, mimi nikiwa kati. Mtu tumeshirikiana kwa mambo mengi na tuna umoja sana. So mtu alikuwa anaona una mwado na unataka kucheza kama Tom, unamuona kwa hali hii, imeniguza kidogo.
Tunajaribu angalau kwa uwezo wetu, kuna tuzo ya mchezaji bora kila mwezi, kuna tuzo ya kocha bora kila mwezi. Pia ni jukumu letu kuangalia jamii ya michezo inaishi vipi na wanakuwa vipi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajaribu kulianza, na kama kuna watu wote ambao wanaweza jitokeza, mashirika mbalimbali, ili kuja kumsaidia angalau kuendeleza matibabu yake na pia kuja kutusaidia kama SJAK kuendeleza jambo kama hili, basi itakuwa vizuri zaidi.